Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin alqa'il وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقه من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم القائل بني الإسلام على خمس فذكر فيه وحج البيت الله من استطاع إليه سبيل وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Hassani huyu mimi ni mtoto wa dada yangu na ni shekhe wa mkoa. Ni kweli mimi ni Ansari, yeye ni Ansari, yeye si Ansari, lakini hatuna ugomvi, hatuna ugomvi. Na mama yangu aliyetoka hija, nimwambie tu hapa kama itamridhisha Sheikh Kabeke, nina katika wale binamu zako wale kuna mmoja kamaliza form 6. Mama, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, kuwa na amani. Maana sasa yeye anatakiwa apite kote, lakini asikose kupita na kwangu. Takbir! Ndugu zangu, hii dini hii ni dini ya haki, na kwa sababu ni dini ya haki ina mambo mengi mazuri mazuri ambayo yanaweza kukufanya wewe ukaishi kwa raha, kama tu utatuliza akili yako vizuri, uichunguze, utaona raha ya dini hii. Nguzo tano za Uislamu zinaendelea kufanya kazi. Kila siku tunatamka shahada, kila siku tunaswali, kila siku tunatoa zaka, tunafunga mwezi wa Ramadhani, lakini hija Allah ameweka ni mara moja. Mtume sallam katika hadithi anasema, inna Allaha kataba alaikum hajj fahuj. Qala aqrabu habis ya Rasul Allah afi kulli ami? Qala law qultu na'am lawajabat alhajju marra fama zada fatatawau. Tumeambia masahaba na sisi, Allah amekulazimisheni kuhiji, muhiji. Huyu sahaba Aqrabu al-Abis akasema, ya Rasulullahi, tuhiji kila mwaka? Mtume sasa akasema hapana, ningesema ndiyo ingelikuwa ni wajibu kila mwaka. Kuhiji ni mara moja kwa umri, ukihiji zaidi ya mara moja ni sunna. Sasa kwa munasaba wa hadithi hii, tuna haki ya kuja kumpongeza mama, kafanya moja katika mambo makubwa sana katika uhai wake. Na mimi nimshukuru mjomba wangu, Allah mlipe sana sana. Na kwa kweli haya ndiyo mapenzi ya dhati, sio maneno. Haya ndiyo mapenzi ya dhati. Wanamume wengi wanakwenda kuhiji, wake zao hawapeleki, ni wachache. Kama uwezo upo, hiyo ni khiana. Kwa nini usimpeleki? Na unataraji wewe na yeye muwe naye katika pepo, unakosaje kumpeleka? Mtume sa sallam anasema man malaka zadin tublighuhu ila baiti llahi walam yahuj fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasrani, atakayemiliki uwezo wa kwenda kuhiji kisha asihiji, mwacheni, atakufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo tuhimizane kuhiji, lakini katika hadithi Mtume akasema man haja walam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumin waladathu. Shekh anamalizia hadithi hiyo, atakayehiji kwenye hija yake hakusema neno mabaya, hakufanya vitendo vibaya, akamaliza hija yake akarudi, amerudi kama mtoto aliyezaliwa, yaani hana dhambi hata moja.
Nataka ifahamike kwenye hadithi hii, sio kwamba mtu akitoka hija hawezi akafanya tena makosa, ni kufahamu tofauti. Ila yeye kaambiwa kuanzia hapa kurudi nyuma Allah amefuta. Sasa hapa jitahidi ukae vizuri. Mimi nimehiji mara ya kwanza, nikamwijia baba yangu, nikamwijia kaka yangu, nikamwijia mama yangu, nikaja kuwaijia watu watatu wengine ambao ni Wasudi huko huko. Kwa hiyo Waislamu wawe na moyo kwa hadithi hii kuwa una uwezo wa kwenda kuhiji. Usione hela ni nyingi. Pepo ni ghali.
Allah.
Pepo ni Allahu Akbar. Pepo ni ghali sana. Hakuna mchezo na pepo. Hakuna kitu kilicho na thamani kwa Muislamu kama pepo. Ndiyo maana yuko tayari afanye chochote ili apate pepo. Sasa tujitahidi, aliye na mke na ana uwezo ampeleke hija. Na ukimpeleka hija, thawabu atakazopata yeye ndizo utakazopata na wewe. Hapa kumtafuti chochote. Hapo aliposema kuhiji ni mara moja, maana yake ukimpeleka mtu, yule mtu uliyempeleka anatekeleza fardhi na wewe unapata thawabu hizo hizo. Mwisho ndugu zangu, nilipenda nilizungumza hili, na kwa bahati nzuri nimemkuta rafiki yangu yuko hapa. Tulikuwa na kongamano. Kwa kweli Sheikh Kabeke, mimi sikusifu kwa sababu mtoto wa dada yangu, ndugu yangu, lakini siku ile ya kongamano, kama ingelikuwa hali yangu ni nzuri, basi ningetafuta hata 100,000 nikamwambia mama mkwe, mkaangie kuku mzee ale atulie. Nasema haya wallahi, Mungu anashuhudia, na sio mimi, hata wenzangu wote. Juzi amezungumza maneno ambayo kongamano zima limebaki limeshika tama.
Salu ala nabi.
Kuonyesha ukomavu na nafasi yake. Yani alionyesha yeye ni shekhe wa mkoa anayestahili.
Takbir.
Alionyesha yeye ni nani? Shekhe wa mkoa anayestahili kuwa shekhe wa mkoa. Shekhe, Mungu atakulipa. Yale maneno ya juzi sijui kama ulikuwa umejiandaa. Maana watu wakubwa Allah huwapa ilham tu, akakunyanyua akamwambia sema hivi. Alisema maneno ambayo yalilifika kongamano joho. Nikisema hivi anajua. Nikisema hivi anajua. Watu wote hakuna aliyebaki pale ila alisema Allahu Akbar, kweli huyu ni shekhe wa mkoa. Allahu Akbar, kweli huyu ni shekhe wa mkoa.
Takbir.
Wallahi Mungu atakulipa shekhe. Mungu akulipe sana. Mungu akudumishe, Mungu akupe afya, akulinde na kila chuki na kila husna. Wallahi juzi maneno umezungumza kwenye kongamano yalikuwa ni maneno mazito sana. Ameonyesha i'tisamu al-umma, wahdatul umma, ittifaq al-umma, kuwa sisi ni kitu kimoja. Ndugu zangu, sisi ni kitu kimoja. Sisi ni kitu kimoja. Hizi ikhtilafu hazitokosa, zitakuwepo tu. Zimekuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema siku moja, akasema mmoja wenu asisali al-asri isipokuwa kwa Bani Qurayza. Hii kauli mashekhe wanaijua. Watu wamekwenda alasiri imeingia, hawajafika kwa Bani Qurayza. Masahaba katika vipande viwili. Akasema na Rasulullah amesema tusisali isipokuwa kwa Bani Qurayza. Akasema wengine akasema hapana, ametupa ruhusa tusali lakini tuwahi. Amna, sisi hatusali mpaka tufike kule. Hatusali mpaka tufike kwa Bani Qurayza. Wengine akasema alasiri bwana lazima tusali, wakasali. Wamekwenda mpaka kwa Mtume sasa, ya Rasulullah, wewe ulisema tusali Bani Qurayza. Sasa wengine wamesali njiani, wengine hawakusali mpaka wamefika. Akaambia sawa. Kuna ugomvi hapo? Wote sawa. Sasa sisi tuna msingi. Tuna msingi, msingi wetu ni Qur'ani na Sunna. Ndio msingi wetu mkubwa huo, hakuna zaidi ya huo.
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane. Tushikamane. Tuwe kitu kimoja. Tuvumiliane.
Tusameheane kasoro. Mkamilifu ni nani? Katika vitu vinavyoniuma mimi sivipendi, na nitaendelea kusema kwenye hadhara yoyote, ni wewe kusikia habari za kiongozi wako wa dini kisha ukaunga mkono. Kweli ndio alivyo hivyo. Hivi unadhani kiongozi wako wa dini ni malaika? Kiongozi wako wa dini ni malaika? Hatakosa makosa. Yaani wewe una nafasi ya kushangilia makosa ya kiongozi wako, huwezi kumstiri, huwezi kumstiri. Pumbavu wewe, huwezi kumstiri kiongozi wako. Wallahi, wallahi huwezi kumstiri kiongozi wako. Tuna adabu viongozi wetu. Basi umenisikia mimi nina kasoro, kama una mapenzi makubwa nifuate. Sheikh Mauba, hebu njoo bana, nimesikia hii nimeteleza mimi mwanadamu. Ugomvi uko wapi? Lazima muheshimu viongozi wetu, sio sisi. Mimi sio kiongozi, lakini tuna hawa, tuna watu wa karibu yake ambao wanasimama kwa ajili ya dini. Tuwaheshimu, tuwaheshimu. Umma huu hauwezi kusuluhika isipokuwa kwa yale yaliyowasuluhisha waliokuwa kabla yetu. Waliheshimiana, walichukuliana udhuru, walisameheana. Sheikh Kabeke, nimalizie, huwa anasema neno lake, kuna mambo ambayo tumekubaliana hatukukubaliana. Ili neno huwa nalipenda sana. Allahu Akbar.
Takbir.
Huyu ni jirani yangu kutoka ninakoishi, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, ya tatu kwa Hamza. So unaona, hebu niambieni. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa sababu nimebanwa na muda, ni saa 7:20. Mama yangu, tunakuombea hija yako ikubaliwe, hija yako iwe safi. Allah akusamee wewe, atusamee na sisi. Wallahi tuombee dua. Mimi niliposikia mjomba mama mkwe ameenda hija nilifurahi sana. Alafu niliwaza wengi, niliwaza wengi. Mamake na Kabeke anamuita mama yangu dada. Dada, mama, mama. Sasa aliponiambia kuwa mama mkwe amerudi, kweli nilimuuliza kutakuwa na dufu. Nilimuuliza wallahi. Nilimuuliza kama penzi ya kumuuliza, lakini alifahamu vizuri. Pale Kigoma kuna madrasa hizi. Kuna Ghazali, kuna Tahdhibi, kuna Mu'min. Shekhe yoyote ukasikia amesoma, amepita kwenye hizo tatu. Hana zaidi ya hiyo. Hapa Mwanza hakuna madrasa, na kama zipo ni chache. Sasa mimi huwa nawafunza mbinu. Baba yako akiwa ana gari, baba yako ana gari, ili ujue kuendesha, usijenge uadui na dereva, jenga naye urafiki akufunze kuendesha. Umenielewa? Baba yako, narudia, baba yako ana gari, wewe unataka uwe dereva, usijengi uadui na dereva anaendesha gari, jenga urafiki akufundishe kuendesha. Si unataka uwe kiongozi, piga goti kwa shekhe. Shekhe, nisomeshe ili kesho ukiibuka na msikiti basi wewe unastahili. Umenielewa? Ndio maana hii mithali. Maana nimeona watu wamenitazama, ndio maana hii mithali. Kama unapenda madaraka, soma. Madaraka yatakuja yenyewe. Mimi nimesomeshwa na Sheikh marhum Sheikh Amini Abdallah, baba yake Abdallah Amini. Ndiye amenisomesha. Ndiye amenisomesha mimi. Alipokufa mwaka 88, 89 nikaenda Mombasa Kisauni. Nikamaliza miaka 5 nikarudi, 87 nikaenda Saudi Arabia. Nikamaliza 2003 nikarudi. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, narudi tena, tuwaheshimu viongozi wetu. Kumheshimu kiongozi ni haki yake, umheshimu. Hatuwezi kuwa si wote shekhe wa mikoa. Yaani mkoa wa Mwanza wana shekhe wa mikoa watano, sita. Haiwezekani. Huyu ambaye kapitishwa ndio kapitishwa na Mungu. Mimi nashukuru tu roho yake maskini, subhanallah, mjomba wangu. Kuna mambo mengine anayatazama anasema, jamani mmefanya hivi hata kuniambia, basi na mimi nakubali tuendelee. Wallahi anajua.
Na dakika za mwisho ndiye anakubali. Kumbe mmefanya hivi, mbona mimi mkuniambia? Ah, shekhe unaona, twendeni. Ile roho nzuri. Mimi nasema mimi siwezi kuwa na roho kama yake. Sina roho hiyo. Natangaza. Sina roho hiyo mimi kabisa. Sina roho hiyo. Mimi nimaliza kulia tu da'wa. Nimaliza kulia tu da'wa. Jamiat al-Imam Muhammad bin Saud Islamia. Kulia tu da'wa nimaliza. Sina roho ya hivyo. Kabisa. Yaani umefanya mambo yako alafu umekwama unaingia sema twende. Mimi naambia wewe nenda, endelea kukwama. Endelea kukwama. Lakini huyu hawezi maskini. Yaani sijui roho ina gani. Wallahi billahi. Leo nimeamua kuyasema hapa kwenye hadhara. Na yatafika mbali, na yafike mbali watu wajifunze. Huyu ni shekhe wa mkoa. Sasa wewe kasirika, furahi, nuna, laza kwa matope, laza kwa majivu. Huyu ni shekhe wa mkoa. Na hawawezi kuwa wawili wala watatu, atakuwa ni huyu tu. Na inshallah Allah ampe umri wake aendelee. Tumuheshimu. Assalamu alaikum.
Iqra FM.